Mbele zaidi.
Ya, nikawa nasema
Ndio.
viongozi waendelee na shughuli za kuwa wao wanasajili timu, si ndio?
Mm. Ndio.
Yes, inapaswa kuwa hivyo. Lakini pia solution nyingine kwenye hilo of course ni long time investment kwenye timu za vijana, kuendelea kutengeneza quality bora zaidi na kuendelea kutengeneza quality ambazo always zitakuwa loyal, sio kwa club, kwa sababu kwa mfano, of course ukiangalia lese labda kina Shomari, kina Zimbwe, muda ambao wameutumikia wakiwa Simba, of course hawajaanzia Simba, lakini wamekuja Simba wakiwa ni vijana wadogo sana, sio?
Mm. Mm. Ndio.
10 plus years kwenye club, timu inabadilisha coaches tofauti tofauti, lakini bado hao wameendelea.
Mm.
Kwa hiyo klabu ikizalisha wachezaji bora ambao hawa watakuwa wazalendo kwa club,
Mm.
hiyo pia ni njia nyingine ambayo inaweza ikasaidia, lakini ni muhimu viongozi kuendelea kuwa wao ndo kinara when it comes kwenye sajili ya hivi vilabu vyetu, especially kwa sababu unajua kinachotusumbua sisi ni uchumi.
Mm. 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 Ndio.
Sisi bado tunajitutumua.
Mm.
Umesikia Young Africans juzi hapa budget yao ni ndio imefika bilioni 100, sio?
Bilioni 100 ya.
Sasa ukienda kuangalia budget za wale mamba wakubwa barani Afrika, unaona kabisa kwamba sisi hatuwezi kuwa na kocha mzuri au hatuwezi kuwa na mchezaji mzuri alafu wao wako tu wamekaa kimya,
Mm.
Ndio.
hasa timu kutoka kaskazini.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Unaweza kuona wachezaji wetu wazuri wengi ambao wamezalishwa kwa siku za karibuni kwenye ligi. Unakumbuka dominance ya Simba ile ya misimu minne, kaondoka Chama Clatous, akaondoka Luis,
Mm.
Miquissone ya.
Nixon.
sunanaelewa.
Mm.
Kocha hizi hapa Simba wamekuja makocha bora wameondoka. Young Africans umeona kilichotokea kwa kina Ramovic. Kwa hiyo ni vigumu sisi kuwa na quality kwenye ligi yetu alafu watu wa nje wanaitaka na wakaikosa.
Kina Aziz Ki.
Lazima tukuje
Ila Mzize kaweza, Mzize kabaki bwana.
nani?
Hataki tufike kwa Mzize.
Sawa, tuendelee.
Mzize kabaki. Bwana Maestro, ni kocha yupi sasa anayefaa pengine, kwa sababu ni mtu wa ufundi unajua, nakuuliza mtu wa ufundi. Simba inastahili kupata kocha wa aina gani ambaye anaweza kuifikisha kwenye nchi ya ahadi kuanzia sasa? Na je, swali la pili la kuongeza, hivi Matola utamgusia? Bado hatoshi tu kuwa kocha mkuu wa Simba kwa muda wote alivyowasaidia rundo la wazungu pale Simba, lakini haaminiki bado.
Na nikukumbushe pia ana kadi nyekundu kwenye mechi ijayo, hayupo benchi.
Akirudi labda ndo apewe. Twende hapo. Kocha yupi anastahili Maestro?
Sasa hivi kwanza Simba inahitaji caretaker.
Mm.
Caretaker.
Si kuna mechi hapo. Huwezi kumtafuta mwalimu sasa hivi akaja akawa mwalimu ambaye atafundisha timu, atainject vitu vyake kwenye kipindi hiki. Tunacheza mechi na kuja kesho kutwa hapo na Fountain
Fountain Gate.
Fountain Gate, yeah.
Gate ambayo hapana.
Sisi Fountain Gate sasa.
Yeah, nadhani Matola can be nani caretaker kwa yes, of course umezungumzia kuhusu nani kutokuwepo, nani kuwa na kadi nyekundu.
Matola yeah.
Of course ana kadi nyekundu.
Ah, Matola, yes.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa, yes.
Michuano ya kimataifa.
Mm.
Possible katika wale wasaidizi ambao wapo kuna msaidizi mmoja amebaki.
Yule alobaki yule.
Nani sio
Yule amependa nini yule ameshindwa kuondoka.
yeah.
Wallet anaitwa
Wallet is poach tena.
kwani mtu aweza kaitwa hilo jina?
Wallet.
Anaitwa nani ule?
Yaani hilo ndo limekuja haraka haraka kichwani.
Nimekuja haraka haraka.
Mimi nakuelewa.
Wewe unanielewa?
Wewe unamsema nani Warren?
Warren.
Sasa hiyo wallet imetokea wapi?
Sasa kuna tofauti gani?
Inawezekana kawa
Sasa wale ni Kifaransa si wallet.
anaweza okay, sawa, anaweza kuwa Kifaransa tena.
Kifaransa bora wale.
Sasa mlikuwepo darasani wakati mimi nasoma
Can be.
Kwa kweli hatukuwepo.
Kifaransa. Sasa kwa nini mnanibishia?
Basi uko vizuri.
Basi, ni kweli.
Uko vizuri.
Sasa
Anaitwa Darian Wilken.
Hata kiungo mwenyewe
Wilkins.
Haya, hata wewe wale ndo nani sasa?
kakosea.
Muuliza Warren. Sasa Warren afadhali Warren ni jina.
Hamna afadhali hapa.
Sasa wallet. Wallet.
Haina hiyo.
Okay bwana. Sasa inahitaji caretaker.
Aisee,
Ukiacha mechi ya ligi ambayo inakuja dhidi ya Fountain Gate, mechi hiyo ya kimataifa, you need caretaker coach.
Mm. Mm.
Lakini Maziko anasema Ni kocha gani ambaye anaweza kuja akaifikisha Simba katika nchi hiyo ya ahadi baada ya kuwa na mwalimu, kwa sababu Mwalimu Fadlu alikuwa tayari ndiye mwalimu, alikuwa na project yake ambayo sasa inaendelea.
Ya hadi yani akafit.
Kwanza, moja kati ya matatizo makubwa ya Simba ilionayo hivi kwenye ile timu yao, ile timu ya Fadlu, ni ego.
Nani ana ego sasa?
Wachezaji, players. You can see players wanaocheza wale kina Hoa, sio nani, they've got ego. Sasa unahitaji mwalimu wa kuja kuondoa zile ego.
Mwanangu wa Mwananyamala kuelewi ego ni nini?
Ujivuni.
Mwinyi. Sio Mwinyi, sio umwinyi ule.
No. Sasa labda Kiswahili hicho eh? Lakini umezungumzia majivuno, ujivuni.
Majivuno, tuishi kwenye majivuno.
Ukiwa mjivuni unaweza kuwa unafanya ile unacho kwamba of course mimi I can do it, lakini wakati you are saying I can do it ni muda wa kazi, alafu unashindwa kufanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike.
Kujisikia fulani hivi.
So kuna ujivuni, kuna ego.
Kwa wachezaji wa Simba.
Kwa hivyo ambacho kinachotakiwa sio kwamba wanakosea. Unajua ego ni maumbile, kwa asilimia kubwa wako na hizo bao, tunaweza sisi, tunaweza, lakini unaweza ufanye kweli yani, si umeelewa? Wenzao wanaweza kuwa na hizo ego, lakini si unaona mapambano yao unayaona eh? Sasa unahitaji mwalimu ambaye kwanza atakuja kuondoa ego. Fadlu alikuwa na team, project yake ilikuwa nzuri, ilikuwa na mwendelezo. Nadhani mimi angeweza kukaa msimu miwili mitatu, angeweza kuwa sasa, angeanza kuchomoza kwenda kwenye mafanikio hayo anayotaka, sababu tayari timu ingekuwa imeshiba hizo falsafa. Kwa sababu wako wanaosema huku wakati unaweza kuwa na mwalimu mkubwa sana. Wachezaji wa Simba, Wilson atakuwa ni shahidi, Simba hii ya msimu uliopita mpaka huu, wachezaji hawa waliwahi kukiri aina ya mafunzo ambayo wanapewa na yule mwalimu ni ya daraja la juu sana.
Yeah.
Fadlu ya.
Ndio nakwambia haijawahi kutokea.
Kweli.
Hata wachezaji waandamizi ambao walikuwepo wasema haijawahi. Nenda taka mwile Mohamed Hussein pale.
Hata Kapombe.
Achana kwa mfano Mohamed Hussein. Nilipata kuzungumza na manager wa Simba ya Patrick, si ndio?
Patrick. Yeah, of course hata Patrick anasema yes, kama tumewahi, na Patrick amekaa na walimu wengi, anajua.
Yes. Akanambia
Anawajua vizuri.
vitu ambavyo hawa jamaa wanafanya. Yaani ni Fadlu na wale backing staff wake, sio vitu ambavyo wanafanya havijawahi kutokea Simba Sports.
Yeah. Ya kutokea. Na nadhani ndio walimu ambao nadhani bill wage yao imekuwa ni kubwa kuliko walimu wote ambao wamewahi kutokea Simba. Sio, naelewa? Sijui, lakini
Watakusahihisha.
watanisahihisha.
Lakini mimi naungana na wewe.
1.8 B kwa mwaka sio kitu cha kitoto.
Hawa ndo wametumia gharama kuliko benchi la ufundi la Simba lolote lilowahi kutokea.
Teaching 1.8 B bill, B kwa mwaka hizo hiyo bill wage sio kitu cha kitoto.
Sio kitu cha mchezo.
So what they need, mwalimu huyu ambaye atakuja kuondoa hizo ego ili timu iweze kucheza, because Huso anasema kwamba inawezekana mwalimu akasajili timu akaondoka, lakini anayekuja akaitumia timu ile ile vizuri. Sio, umeelewa?
Sawa, sasa shikilia hapo hapo. Mpaka sasa majina ambayo yanatajwa kina BENNI MCCARTHY, lakini pia kocha wa Singida Black Stars Miguel Gamondi.
Miguel, labda unataka kuniuliza kati ya haya majina yanayotajwa.
Sasa kabla tujaja hapo, tusikie kwanza kuhusiana na hili la BENNI MCCARTHY limekaa namna gani?
La Beni. Okay.
Michael Were Muhusi amepatikana na mwenzetu Abdulrazak Majidi amempata. Tusikie anatujibu vipi kuhusiana na hili la BENNI MCCARTHY.
Dunia ni maslahi na inategemea na matamanio ya mtu, unaona eh? So katika chini ya jua hakuna kitu ambacho hakiwezekani, unaona eh? Simba ni klabu kubwa, inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa hiyo kuitamani kuifunza sio dhambi mzee. Mbali na timu ya taifa pia hata kuonekana katika hatua ya vilabu, na hata mwanzoni nilikuwa nasemekana pia angetamani kufunza, kurudi kufunza vilabu ama klabu yote ile, na hususan kule kwao, labda kule alikotokea Kaizer Chiefs na kadhalika. So kama ni tetesi, labda inawezekana. Kocha ni kocha mzee, hakuna cha ukubwa wala udogo. Si juzi umemwona nani anafunza Real Madrid, mwalimu Ancelotti amepiga hatua, amekwenda kufunza Brazil. Kuna wakati tetesi zinasema kwamba jamaa anataka kuachana kufunza klabu kwa maana Pep Guardiola, afunze timu ya taifa. So kocha ni kocha tu.
Kwa muda mfupi ambao umemuona Benni McCarthy akiongoza Harambee Stars, unahisi kwamba kama Simba yanayozungumzwa akifanikiwa kumpata Benni McCarthy anaweza akawa ni suluhisho la mahitaji waliokuwa nayo kwa sasa?
Benni McCarthy ni kocha mzuri, na kumbuka Harambee Stars ndio timu yake ya kwanza kuifunza katika viwango vya national teams, wana timu za taifa. Kwa hiyo ndio imekuwa mtihani wake mkubwa, unaweza kuona matokeo ambayo amepata. Sasa hebu wazia kufunza klabu kama Simba iwapo kweli atatinga pale ama Mamelodi na kadhalika, na apate bajeti ya kutosha pamoja na wachezaji wa kupigwa mfano. Lakini kama ni ukweli anataka kujiunga na Simba, sijui lisemwalo lipo, na kama lipo labda lipo njiani. Kubwa zaidi nijua kwamba kazi kubwa kufanya kuelekea AFCON 2027, labda hapo ndio mahali ambapo atakuwa na fikia ukingoni kwa mtazamo wangu.
Haya bwana, shukran sana kwa Michael Were Mohusia kutoka Nairobi nchini Kenya kwa taarifa hiyo, na amethibitisha kwamba kocha huyo ni mzuri.
TikTok, Capital E.
Hivi sasa ni saa 4 asubuhi.